Lakini sasa hivi tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba wanafunzi wa shule za mashambani walitia fora wakati wa makala ya pili ya mashindano ya utunzi wa insha yaliyoadhimishwa na kampuni ya Pwani Oil, ambapo shule 7361 kutoka kaunti 42 zilishiriki. Ashley Michelle kutoka Nyeri, Joel Chelot kutoka Pokot Magharibi, Carol Shelmith Makena kutoka Embu, Deborah Wanjiku kutoka Nairobi na Isabella Amanda kutoka Isiolo waliibuka bora kwenye mashindano hayo ambayo yaliandaliwa kwa ushirikiano na chama cha walimu wakuu wa shule za msingi. Washindi hao walituzwa wakati wa hafla iliyoandaliwa katika kiwanda cha kampuni ya Pwani Oil kilichoko katika eneo la Kikambala, kaunti ya Mombasa.
This writing competition was not just an opportunity for pupils to showcase their literary prowess, but also a platform for them to explore their imagination, to express their thoughts, and to ignite the passion they have for the written word. We are astounded by the quality and depth of the entries we received, each one a testament to the immense potential that lies within our primary schools learners.
To all the participants, your dedication, creativity, and passion for writing have set you apart and made you true beacons of inspiration for your peers across the country. In my view, you have demonstrated that talent and hard work know no boundaries, and I have no doubt that your words will resonate with generations to come. Pwani Oil Products Limited is proud of you, and that's why we are here today, to recognize and nurture your efforts.